Funguka macho. Kuna umeweka kama mjusi ndani yake. Mjusi kila mwezi anatekenya tumbo, kama sikia kama anaambiwa ana chango, kumbe kuna mjusi. Anaambiwa ana chango, kumbe kuna mjusi. Msogeze hapa. Msogeze, usikae hivyo, simama hivyo. Msogeze. Umeweka nini tumboni? Umeweka nini tumbo lake? Tumboni umeweka nini? Utasema leo kwenye tumbo kinapanda mpaka kwenye kifua. Eh? Kinapanda mpaka kwenye kifua, si ndio? Ndio. Mwache huyo, amekuja nuru ya Yesu. Amekuja kwa baba yake. Eh? Mnafanyaje? Mnafanyaje? Usiku anazaa. Mnamzalisha mijusi. Mnamzalisha mijusi. Wanampa mimba na anazaa mijusi. Na mimi nimeona mjusi unasogea ndani yake. Sema mjusi umeshindwa kwa jina la Yesu. Tukikuachia unafanyaje? Mnaondoka. Sasa nataka uondoke huko, tulikuwa tumekushika. Unaondoka huko tumekushika. Aya, toa mijusi yako kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu unashindana. Unashindana hii mamlaka. Achia basi, achia. Funga macho. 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 Hatukuachi mpaka utoe mijusi yako tumboni. Utamzalishaje mijusi? Hamtamzalisha tena, tumbo lako litazaa watoto. Litazaa watoto, sio mijusi. Kwa jina la Yesu. Funga macho. Funga macho. Hata umwa tena. Hata umwa tena. Hata umwa tena. Natangaza uponyaji. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Yapi?
Mazimu.
Mazimu sura nini ana?
Huo usiku nikilala naota nimezaa au naota nipo na watu ambao wasiojulikana. Alafu miguu nawaka moto kila usiku. Naloanisha kanga, naweka kwenye miguu. Kipata ubaridi ndo nalala. Ule ubaridi ukiisha ile hali inarudi tena.
Kila siku.
Na mapigo ya moyo na kichwa hapa katikati kama kuna mtu amepiga na jiwe, huwa kunatoa maumivu makali.
Leo kwanza mapigo ya moyo. Yule mtoto ambao anamzaa usiku, umewahi muona?
Huwa utakuta
Anafanana naye. Sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akusaidie kusema.
kama
Yesu anakusaidia kusema.
nilikuwa nimejifunga mwezi mmoja, kuna tarehe 9 mwezi wa 4 nilikuwa nasikiza maombi yako kwenye redio, ukasema wanaohangaika wote kizazi washike matumbo yao. Kwa kweli nikashika.
Ndio. Ndio.
Baada ya kushika kweli nikashika kweli mimba mwezi mmoja. Juzi usiku nikalala, nikaota usiku nazaa watoto wawili. Kweli nastuka nakuta na bleed.
Unaenda kupata watoto. Sawa? Tumbo lako litakuwa salama kuanzia sasa. Sawa na?
Amen.
Asante Bwana Yesu kwa hili tumbo. Mashetani aliweka mijusi ndani yake na kumzalisha usiku na kuharibu mimba zake za kawaida. Ninafuta kwa jina la Yesu. Uwe salama na tumbo lisikuume tena, na siku zako ziende sawasawa mpaka utaposhika ujauzito katika jina la Yesu, na mimba zitaharibika tena katika jina la Yesu. Amen.